Ligi ya mabingwa wanawake ukanda wa CECAFA yanaendelea hapa jiji la Nairobi katika hatua ya makundi. Alhamisi hii 11 Septemba 2025 tunakwenda kuhitimisha hatua ya makundi na hatimaye timu nne zitakazocheza hatua ya nusu fainali zitaweza kufahamika. JKT Queens tunakwenda kutana na Yei Joint Star katika uwanja wa Kasarani, uwanja uliotumika katika fainali za mashindano ya CHAN. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani ukizingatia ya kwamba mshindi katika mchezo huo ndiye atakayeingia hatua ya nusu fainali kutoka kundi C. Mpaka sasa JKT Queens inaongoza kundi hilo ikiwa na alama 3 na magoli 5 ya kufunga, sawa na Yei Joint Star ambao wao wana alama 3, magoli 4 ya kufunga na kufungwa mawili, hivyo wakiwa na ziada ya magoli 2. Ni mchezo mgumu na wenye ushindani kutokana na nafasi ambayo kila timu inayo endapo itafanya vizuri katika mchezo huo kuiwezesha kusonga hatua ya nusu fainali. JKT Queens kupitia mchezo huo tunahitaji kuonesha ukubwa wetu katika soka la wanawake ukanda huu wa CECAFA na Afrika kwa ujumla. Tunalenga kuonesha hakika kichapo cha kizalendo ambacho kimekuwa kikihudumia watu katika ardhi ya nchi yetu Tanzania, kinavuka mipaka, kinaacha gumzo na simulizi katika jiji hili la Nairobi kwenye mashindano haya ya CECAFA. Niwaombe wa Tanzania, JKT Queens imebeba bendera ya taifa letu. Kila mmoja kwa imani na dini yake aiombee mema timu hii na ushindi katika mchezo wa Alhamisi hii ili tuweze kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Niwatoe hofu na mashaka kwa maandalizi tuliyoyafanya, uwezo tulionao, ubora wa kikosi chetu, benchi la ufundi na uongozi thabiti. Tunakwenda kuonesha ukanda wa CECAFA na Afrika kwa ujumla ubabe tulionao katika soka la wanawake. Tunahitaji kila atakayetazama JKT Queens kupitia mchezo huu akubali hakika hawa wanayo haki na wanastahili kuiwakilisha CECAFA katika ligi ya mabingwa Afrika. Na hili ndilo lengo letu, ndilo tarajio letu na ndilo ambalo tunaliwaza kwa sasa. Tushinde mchezo huu dhidi ya Yei Joint Star, twende hatua ya nusu fainali na hatimaye fainali na kukitwaa kikombe cha mashindano haya ya CECAFA. Mungu ibariki JKT Queens, Mungu ibariki Tanzania. Amina.